Lurambi MP Titus Khamala has refuted claims that ODM legislators from the Western Kenya are trooping to President William Ruto's UDA camp. Khamala, however, says their recent visit to State House was meant to push for completion of stalled projects like the Lurambi, Navakholo, Bungoma Road. Khamala and his Navakholo and Ikolomani counterparts Emmanuel Wangwe and Bernard Shinali, respectively, were at State House on Friday last week.
Mambo ya kudefect hiyo iliishwa na wakati. Sisi tuko waaminifu kwa vyama zetu. Mimi niko ndani ya Chungwa, contract yangu na Chungwa mpaka 2027. Lakini rais ni rafiki. Sasa yeye akiwa rafiki na barabara haipitiki. Common sense. Si nikupigia rafiki na nimwambie hata kama tumetofautiana kwa vyama, lakini ile barabara ulianzisha bado iko mahali uliachia. Tuliletewa, tukakutana na Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ambaye ni waziri wa barabara, na saa hii yule contractor alikuwa hapa, tushafukuza yeye. Na huyo contractor alikuwa amepewa hii barabara kutoka Lurambi mpaka Navakholo mpaka Musikoma mpaka Buyofu mpaka Mungazi, mtu mmoja. Mtu mmoja amepewa kutoka Ibokolo, Shianda mpaka Malaha, mtu mmoja. Kuna ingine pia amepewa. Sasa huyu mtu ana capacity, na huyu mtu pia hii wakati barabara zilipeanwa 2016 zilipeanwa kwa njia ya kijua kali bila kufanya the processes na kufanya proper budgeting kwa sababu ya pressure ya siasa yenye ilikuweko. So step number one, nilipokutana na President William Ruto Friday, tumefukuza huyu contractor, ametoka. Na nataka nipeleke kampuni yake kwa parliament, we blacklist yeye kabisa, asiwahi fanya kazi katika Kenya.
Eye patients across the country will benefit thanks to a 1.7 million